Wa ma bainahuma, rububia hiyo, Rabbu imetaja maana Rabbu. Alafu Mwenyezi Mungu akasema fa'budhu wastabir liibadatihi, umwabudu Mwenyezi Mungu na ujisubirishe, ujilazimishe katika ibada zake, uluhia hii. Alafu hal ta'lamu lahu samia, kwa maana hakuna mwenye jina kama jina la nani? La Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni Qur'an. Ajabu wao hawajatupa aya wala hadithi ya kuonyesha kwamba twafaa kwa ibada ya Mungu kumwabudu mwingine au yafaa sifa ya Mungu kumpa mtu mwingine. Sisi twasema Mungu ni mmoja peke yake. Ama kusema kumrudhi shekhe kwamba hii tauhidi ni masdari, kwa hivyo yakubali vile vile majhul. Ametoa mfano makosa, ameueleza kwa sababu ameficha. Alipoulizwa yule mwenye kujibu asema kabiltu tazwijaha. Kwa hivyo hapa hakuna majhul. Tazwijaha, nimekubali kumwoa huyo uliomtaja. Amekuwa majhuli? Hajakuwa majhuli. Majhuli ni kwamba hakutajwa, lakini umekubali kumwoa Fatima bintu Muhammad, nimekubali kumwoa huyo Fatima. Lao alisema kabiltu tazwija, tungekubali kwamba hiyo ni majhuli, lakini hiyo ha ni dhamiri inarudi kwa nani? Kwa yule mwenye kuolewa jina lake. Sitaki kupoteza wakati.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'da. Ndugu Islam, tukisema kuwa hivi vigawanyo vya tauhid ambavyo kwamba mashekhe wametaja, twasema tauhidi si moja, na tukisema tauhidi ni moja, sharti tumkubali Abu Jahal ni Muislamu kwa dalili. Mwenyezi Mungu anasema wala in sa'altahum, ya Muhammad, lau utawauliza. Tayib, nafikiri dakika moja imepotea, tutaongezewa. Mwenyezi Mungu akitueleza ndani ya Qur'an, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. Ya Muhammad, lau tawauliza akina nani? Si akina Abu Bakar na Umar na Uthman. Lau tawauliza akina Abu Jahal na Uqba ibn Abi Mu'ayt, man khalaqa as-samawati wal ard, nani aliumba mbingu na ardhi? Ya Muhammad, Mwenyezi Mungu anakuambia watakujibu akwambie ni Allah. Ikiwa Abu Jahal atajibu aseme aliumba mbingu na ardhi ni Allah, mbona mtume alipigana nao na washamjua Allah? Twasema walimjua Mwenyezi Mungu kwa utendaji kazi wake. Wanajua Mwenyezi Mungu ndo aliumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kutoa riziki, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuuisha, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kufisha. Lakini njoo kwa hili la kumwabudu Allah, msiendee masanamu yenu ndani ya Al-Kaaba. Hii tauhidul uluhiyya, kwa jina lingine tauhidul ibada, tauhidi ya ibada. Hii akina Abu Jahal hawakubali, na hii ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana na Makureish. Walijua tauhidi gani? Rububia, utendaji kazi wa Allah. Ama sisi kumwabudu Allah waliyapitia masanamu. Nukta ya pili kuhusu Mtume, walimjibu Makureish wakamwambia, ajaala al-alihata ilahan wahida, we Muhammad, hivi amejalia miungu wetu wote kuwa ni Mungu mmoja? Twaulizana hii suala wanauliza Makureish, hawa miungu wote wamekuwa ni Mungu mmoja? Miungu gani ambao kwamba wala insa'altahu man khalaqa samawati wal ardi la yaquluna Allah. Mbona wamekuja wakashangaa tena wakasema inna hadha la shay'un ujab, hili ni jambo la ajabu. Ama wametaka dalili kutoka kwa Qur'an ya aksamu za tauhidi. Chukueni dalili kwa wenye akili. Mwenyezi Mungu Qur'an ameteremshia wenye akili, si wajinga. Sura ya kwanza ndani ya Qur'ani na sura ya mwisho ndani ya Qur'ani imetuonyesha aksamu za tauhidi. Sura ya kwanza Suratul Fatiha, Mwenyezi Mungu anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, hapa katika lillah nasema nazungumza na wenye akili. Alhamdulillah, ilillah aluluhiyya, rabbil alamin, rabbi aywa rububiyya, arrahman arrahim, arrahman arrahim, alasma wasifat. Sura ya mwisho ndani ya Qur'ani, qul a'udhu bi rabbi nas, rabbi aywa rububiyya, qul a'udhu bi rabbi nas, malikin nas.
Wasifat ilahi nas aluluhiyya. Chukueni dalili lakini kwa wenye akili. Allahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kidogo mwenzangu katika kuzungumza kule, Sheikh Abdul Qadir, ikiwa nitaruhusika, alizungumza kwamba kitu tauhid ni kupwekesha, akamuunga mkono Sheikh Risala. Kisha mimi nikastaajabu katika mazungumzo yake, akasema kupwekesha si kazi yetu sisi, ni kazi ya Mungu. Subhanallah, Mungu ampwekeshe nani? Na wenye kupwekesha ni sisi kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sikuzua, imerekodiwa, itaonekana. Pili, kuna tanakudhi ya mazungumzo kati yenu. Kuna waliosema hata kwamba makafiri wamekubali kwamba Mungu ni Rabu, hata ni uluhia pia wameikubali wao. Kisha alikuja mwenzenu mwisho akasema ya kwamba hawaiamini kwa aya wa mayuhlikuna illa dahru. Hivi Mungu asema urongo katika Qur'ani, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Anaoyasema maneno haya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanakudhi yenu, kaeni chini muafikiane ni lipi la kulisema, kisha mseme.
Alafu hii aya illa dahri hawakusema Wakristo jamani, hawa ni washirikina ndio huamini kwamba hakuna kufufuliwa. Zaama alladhina kafaru an lan yub'athu kul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir. Lakini wanaswara wanaamini kwamba iko siku ya malipo, wanasema kuna maisha ya wapi? Ya mbinguni. Kwa hivyo hata Wakristo msiwadhulumu.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Shekhe mwenzangu Sharifu, na nimeambiwa nisitaje majina, lakini mimi naye nafikiri hatuna neno tukitajana. Asema hatwataka nasi yenye kutoka wazi iseme yankasimu tauhidu ila thalathati. Hakuna nasi, hatutaki maneno. Lakini nafikiri katika madrasa zenu shekhe, mmekuwa mkiwasomesha watoto furudhul wudhui sitatun. Iko wapi nasi katika Qur'ani ya kwamba furudhul wudhui sita? Arkanul imani sittatun. Iko wapi aya inayosema arkanul imani sita? Na mengi na mengi mengineyo. Najibu jambo la ilmu alilosema mwenzangu ya kwamba haifai istimbati yoyote yenye kuhusiana na imani. Sisi hatukutoa imani fulani tukaileta kwenye imani za Waislamu. Sisi tulioutoa ni ufahamu, tawdih, kufafanua, sio tashwishi. Tumefafanua yaliyoko katika Qur'an. Kisha mmoja asema tunataka aya, tunataka aya. Wengine wataka aya hata ya kwamba mirani haramu. Sio hivyo. Aya ziko tumezitaja, na usema tunataka aya mutawatir, na wauliza inna rabbakumullahu alladhi la ilaha illa huwa, si aya mutawatir? Kisha mmoja anasema Mungu ni ahad, si wahid. Mungu hajisifu kwa ahad, hajisifu kwa wahid. Madha bainaka wa baina qawlihi ta'ala wa ilahukum ilahun wahid. Iko ikiwa hujaipata, tuna moja mfarisu li alfadhu Qurani. Kisha masala ya kwamba tauhidi ni kazi yetu, hili hamna haja ya kulitaja hapa. Ameniunga mkono, nimesema mkweli, tauhidi ni kazi yetu, si kazi ya Mungu. Muwahadi ni Mungu, muwahidina sisi ndisi wenye tauhidi. Hatukutoa masala yasiyokuwako ya imani tukaileta. Hii ni imani tumeipata.